Na mtazamaji, Yaya Shanny Melza Atieno mwenye miaka 22 anauguza majeraha katika hospitali ya Kenyatta baada ya kuanguka kutoka ghorofa ya 4 ya jumba moja mjini Kiambu.
Na Atieno ambaye alikuwa ameajiriwa kwa muda wa chini ya miezi miwili aliripoti ugomvi mkali wa mwajiri wake.
Inadaiwa kwamba mwajiri huyo alimvamia Atieno na kumtishia kwa kisu, jambo lililomfanya kuruka kutoka kwenye ghorofa akijaribu kutoroka.
Na Mode Francis anasimulia kisa hicho.
Huyu ni Shanny Atieno, anauguza majeraha anayosema yalisababishwa na mwajiri wake huko Kiambu. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni kijakazi wa nyumbani alianguka kutoka ghorofa ya 4 ya jumba la Jumuiya Heights Jumatatu Novemba 18 mwaka 2024 saa 10 jioni.
Msichana wetu amevunjika spinal cord, amevunjika mguu na ako na bruises mwili yote.
Binti huyu anasema kuwa alipitia mateso mikononi mwa mwajiri wake.
Tangu niingie kwa hiyo nyumba
Hmm? Mm.
sina amani,
Huna amani?
ni vipigo tu.
Kupigwa? Wanakupiganga na nini?
Hizo silaha za jikoni.
Mm.
Last time walinigonga mwiko hadi kichwa ikapasuka.
Mm. Ikapasuka. Mm.
Nilishonwa hapa hapa tu.
Mm.
Naumia, nimefungiwa kwa nyumba, hakuna mtu mwenye anaweza nisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Alienda kutoa nguo nikujie vizuri, na alishanigonga hadi hizo makisu, dining chair yote, mkono mkono.
Mm. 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 Kisu amekukata wapi?
Rekodi za hospitali kutoka hospitali ya Radiant zinaonyesha kwamba alitibiwa jeraha la kichwa mnamo Novemba tarehe 1 mwaka 2024.
One week ago huyo mama aliingiza rolling pin ya kwa sehemu yake nyeti ya haja kubwa.
Ni hiyo rola aliniingiza kwa makalio akatwist rola ya chapati.
Nini? Really?
Kila siku ananiambianga yeye anaweza niua, anizike bila mtu kujua, na kuna mahali anaweza pelekwa.
Mm.
Mnamo Novemba 18 mwaka 2028 alilazwa tena hospitalini akiwa na majeraha mabaya ambayo daktari alithibitisha kuwa yaliambatana na mashambulio makali mwilini.
Tulimevaluate kabisa up to the point that she was going home. She was going to Kenyatta. She had a fracture ya mgongo L1 L2, but that fracture was not displaced. Okay, hiyo ilionyeshwa kwa CT scan.
Na aliniambia mama alimwambia ameshaandika wafanyakazi wengi, wengine hata wajulikani mali wako, so yeye hatamshinda.
Kwa sasa Atieno anapokea matibabu kutoka hospitali ya kitaifa ya Kenyatta huku familia yake ikililia haki itendeke.
Nataka serikali itu investigate what really happened, because I don't believe sister yangu ako somehow depressed yenye anaweza ruka from fourth floor mpaka chini.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.